Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hekaheka za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hapa Tanzania zinaendelea kila kona, na leo Day 2 News tunakusogezea taarifa kutoka jimbo la Kibaha mjini ambako Khadija Hashim Rungwe, mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, amezindua rasmi kampeni zake huku akiahidi kuboresha maisha ya wananchi wa Kibaha. Jimbo la Kibaha mjini kwa muda mrefu sasa linashikiliwa na mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi CCM Sylvester Francis Koka, ambaye anawania tena ubunge mwaka huu, huku Chaumma nao wakilitaka jimbo hilo kwa udi na uvumba na wakimsimamisha Khadija Hashim Rungwe ili kumkabili Sylvester Francis Koka wa CCM. Khadija Rungwe ni binti wa mwenyekiti wa Chaumma Taifa Mzee Hashim Rungwe Spunda, na katika uzinduzi wa kampeni uliofanyika Kibaha mjini, Mzee Rungwe pia alifika na kumnadi Khadija, huku mamia ya wananchi wakijitokeza katika shamra shamra za kusikiliza sera za Chaumma. Kigogo mwingine wa Chaumma aliyefika katika mkutano huo ni naibu katibu mkuu wa chama hicho Benson Kigaila, na barabara zilifungwa kwa muda huku chereko chereko, yowe na vifijo vikitawala wakati wa mapokezi ya viongozi hao kabla ya mkutano. Sasa ulifika wakati wa Khadija Hashim Rungwe kuhutubia wananchi, na hii ni sehemu ya hotuba yake aliyoitoa wakati akiomba kupigiwa kura na wananchi wa Kibaha mjini.
Chaumma, Chaumma, ukombozi wa umma. Asanteni sana. Kwa heshima na taadhima, ifikapo tarehe 29 Oktoba muende mkanipigie kura. Kura ziwe nyingi, kura ziwe nyingi, tupite kwa kishindo. Kibaha imekaa kama mtoto ambaye hana mwelekeo kwa sasa. Nichague mimi nikawatetee, nikawe kiongozi wenu, sababu nayo nia nayo na uwezo pia nao. Kibaha ipo ina changamoto nyingi sana. Changamoto ni nyingi na changamoto za ndani kweli kweli. Tuna shida ya watoto wetu. Watoto wengi hawamalizi shule. Mtoto ananiambia ameacha shule akiwa darasa la 4. Kwa nini inakuwa hivi? Ina maana hawana mtu wa kuwasimamia. Ingawa tunaweza tukamlaumu mtoto mzazi, lakini ni kujua changamoto mtoto imefika nini, kwa nini asipende kwenda shule? Tukienda kwenye afya, jamani, malalamiko ni mengi, dawa hamna. Tunatia huruma kwa kweli. Ukishinda kuwa na uhakika wa afya yako, unakuwa hauna amani na uwezi ukafikiria na uwezi ukatulia, kwa sababu muda wowote mtu anaweza kafikwa na ugonjwa. Kwa hiyo kama hamna utaratibu maalum wa kusema kwamba dawa zinapatikana, nasikia homa, niwahi hospitali chafu, nitahudumiwa vizuri, hiyo nayo tunashindwa. Tukija kwenye barabara, Kibaha yetu ni kubwa, tumejaliwa ardhi na ardhi na ardhi, lakini unafikaje? Tukiweza kutengeneza hizi, basi kuna kazi zitazalika, tutapata kazi mpya, tutapata wawekezaji. Mwende mkanichague mie, niende nikawafanyie mabadiliko, nitawatetea, nitawasimamia na nitahakikisha kila kitu kinakuwa bora. Ndugu zangu, kwenye pitapita zangu nimepokea malalamiko pia kuhusu masoko. Kuna watu wanahangaishwa, leo wanapelekwa huku, kesho wanapelekwa huku, hamna mtaratibu ambao unaeleweka. Mimi dhamira yangu Ni kuja kugusa kila sekta ambayo inamgusa mwanajamii moja kwa moja. Tahakikisha kuna njia salama ya wewe kwenda kutoa maoni yako na yakafanyiwe kazi. Isiwe kwamba tuko kwenye jamii una kitu kinakusumbua, huna hata sehemu ya kwenda kutoa malalamiko. Ukienda ofisi husika unapewa majibu ambayo hayaeleweki. Ndugu zangu wa Kibaha, mtaponichagua mimi mtakuwa mmepata kiongozi mchapakazi, kiongozi anayojituma. Si nataka kujua kila kitu kinachofanyika na jinsi gani tunaweza tukaboresha iweze kila mtu ananufaika. Jamani, chakula kwa nini ndio iwe shida? Kila siku unapoamka unaenda kutafuta chakula. Kwa nini jamani? Maendeleo utayapata lini? Ifike mahala chakula isiwe issue. Mwenyekiti wetu taifa Mzee Hashim Rungwe alianza na sera ya ubwabwa. Watu wengi hawakuelewa, lakini ukishakuwa na ubwabwa mwezi mzima una uhakika wa chakula. Utawaza sasa maendeleo, utawaza sasa nijenge, utawaza sasa nianze kufikiria watoto wangu wakikuwa wakubwa wataanzia wapi. Na kuna uzee pia jamani. Kwa hiyo Kibaha yetu twende tukatengeneze hela zaidi, wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao kwa ukubwa. Kuna viwanda vingi, tunashindwa nini? Tujue kitu gani tunaweza kuuza, kitu gani ni biashara mpya, twende tukaibadilishe Kibaha kwa pamoja. Kwa vile muda ni mchache, napenda kutoa shukrani kwanza tena kwa wote mliofika hapa. Niwaombe tena kwa hali na mali, naomba kura zenu. Mimi nitaenda kuwasimamia, sitowaangusha. Mtaniona mitaani. Sitokuwa kiongozi wa kukaa ofisini, sitokuwa kiongozi wa kuletewa habari, nitakuwepo mwenyewe pale kusimamia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kabla sijakaa chini, mamangu pia yuko hapa, ndugu zangu wametoka mbali. Nashukuru sana kwa wote mmenisapoti. Na kabla sijakaa, tupo na jembe letu hapa. Ni anaitwa Hamo. Hamo, nakuomba hapa.
Hivi ndivyo Hadija Rungwe, mgombea ubunge jimbo la Kibaha mjini kwa tiketi ya chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA, alivyozindua kampeni zake. Na sasa anaendelea kuchanja mbuga kata kwa kata na mtaa kwa mtaa kuomba ridhaa ya wananchi kupitia sanduku la kura mnamo Oktoba 29 mwaka huu. Hii ni Day 2 News. Asante kwa kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe basi YouTube channel yetu na kutufollow pale Instagram kupitia ukurasa wetu wa @Day2News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.